الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والقاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuumba mwanadamu, mwanadamu ambaye amemtukuza katika kila nyanja, amempa heshima katika kila sehemu, mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnyanyua kupita hata malaika, bali kupita hata viumbe vyote ambavyo ameviumba. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba tu na kukamilisha umbile lake, aliwataka malaika wamsujudie, kuonesha ile heshima kubwa na nafasi kubwa ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali mbele ya viumbe vyote. Pale alipowataka akawaambia wamsujudie mwanadamu ambaye amemuumba kutokana na udongo, kutokana na udongo ambao wao walikuwa wanauona ni dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu akampa nafasi na cheo kikubwa. Ndani ya Qur'an aya nyingi amezungumza Mwenyezi Mungu kuonesha utukufu wa mwanadamu, kuonesha nafasi yake, pale aliposema katika Surat Hijr kuambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika kwamba mimi nimemuumba mwanadamu basharan min salsali, kutokana na udongo. Kisha anawaambia fa idha sawaituhu, baada ya kumkamilisha mwanadamu huyo, kumpa umbile lake la sawasawa, anawaambia nawataka na kumpulizia roho, na kumpulizia roho akawa kiumbe. Faqa'u lahu sajidin, nataka mumsujudie kwa heshima. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakamsujudia mwanadamu, kuonesha kwamba si kiumbe wa kawaida ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anamuumba, anataka kumfanya kiongozi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatosheka na heshima hii ambayo amempa mwanadamu mbele ya malaika, akamfanya kuwa ni khalifa katika ardhi hii juu ya viumbe wote. Inni ja'ilu fil ardi khalifa, hakika mimi nitamfanya huyu ja'ilun, nitamweka.
Akatumia ismul fa'il kuonesha kwamba ni kitendo ambacho kitaendelea. Ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika wakawa na shaka na uongozi wa mwanadamu, wakafanya mnakasha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale walipomwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yusfiku dima, unataka kumfanya kiongozi mwanadamu ambaye atafanya ufisadi na kisha atamwaga damu. Mwenyezi Mungu akawajibu, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msioyajua nyinyi. Hii ni heshima kubwa nyingine mwanadamu anapatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haikuishia hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa heshima nyingine kubwa zaidi pale aliposema walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Asema tumemtukuza mwanadamu fil barri wal bahr, katika viumbe tulivyoviumba, wahamalnahu fil barri wal bahri, tukamfanya kiongozi, tukamfanya msimamizi katika vile vitu tulivyoviumba vya baharini na vya nchi kavu. Kisha akasema warazaknahu min at-tayyibat, tukamruzuku mwanadamu huyu mambo yote mazuri mazuri. Kisha akasema wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, mwanadamu huyu tukamfadhilisha, tukampa ubora katika viumbe vyote hivi, ubora wa hali ya juu. Huyu ni mwanadamu yule aliyokamilika. Malaika walipomleta mnakasha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anataka kumjalia kiumbe ambaye ataleta ufisadi, atamwaga damu, wao waliangalia janibi ya upande mmoja, waliangalia janibi ya watu kama kina Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan ambao walifanya ufisadi na wakamwaga damu. Hawakujua katika janibi ya pili kutakuwa na watu kama al-Imamu al-Hussein salatullahi wasalamuhu alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na utukufu huu wote na heshima hii yote ambayo amempa mwanadamu, hakumuacha hivi hivi, hakumuacha afanye mambo kwa hiari yake, hakumuacha atumie akili yake, akamwekea kanuni, bali akampelekea vitu vya kuweza kumuongoza katika maisha yake. Pale alipopeleka vitabu, pamoja na vitabu akatuma mitume wakaenda kumuongoza, ili mwanadamu aende katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, ili mwanadamu afikie katika ule ukamilifu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Pamoja na kupeleka mitume na vitabu, akamwainishia yale mambo ya kheri na vile vile akamwainishia yale mambo ya shari. Yale mambo ya kheri ayafanye na yale mambo ya shari ayaache. Akaambiwa mwanadamu kwamba kufanya dhulma haitakikani katika mgongo wa ardhi, kumwaga damu haitakikani katika mgongo wa ardhi, kuiba haitakikani katika mgongo wa ardhi. Mabaya yote ambayo yatapelekea kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala hayatakikani katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumwekea hudud, kumwekea mipaka mwanadamu katika mambo ambayo asiyakaribie, akambainishia kwamba dhulma ni haramu. Dhulma ya aina yoyote ambayo anaifanya mwanadamu katika mgongo wa ardhi haitakikani. Na ndio maana aya niliyoanza nayo, nukta ambayo nataka niigusie kwa muda huu mfupi, ni nukta hii ya dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika surati Ibrahim aya 42 anazungumza maneno haya, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala musizanie, musifikirie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kughafilika yale katika yale mambo ambayo wanayafanya madhalim katika ulimwengu huu. Mwanadamu utukufu aliopewa hatakiwi awe dhalim, lakini pale ambapo anatokea dhalim, anatokea mtu akachupa mipaka, msifikirie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu udhalimu wake hauoni, ukasema kwa nini huyu anaua watu mpaka sasa hivi anaishi? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakughafilika na watu hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwamba hayafuatilii mambo yao, la, Mwenyezi Mungu anayafuatilia, lakini anasema innama yuakhiruhum, anawapa muda, anawachelewesha, liyaumi tashkhasu fihi al-absar, siku ambayo macho yatatoka, siku ambayo mtu atakuwa hana cha kufanya tena, ile siku ya Kiyama, siku litakapofunguliwa daftari lake akapewa kitabu chake aangalie maovu yake na akawa hana wa kumsaidia. Siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakayomkamata. Na katika sehemu nyingine asiwe na udhuru wa kusema mimi nilikuwa nikifanya haya sikujua. Kwa hiyo nukta ambayo tunataka tuigusie ndugu zangu Waislamu ni nukta hii ya dhulma ambayo leo hii katika mgongo wa ardhi ni jambo ambalo limeenea. Dhulma kwa aina zake zote ambazo maulama wamezigawa au wanachuoni wamezigawa. Wanachuoni wamegawa dhulma katika vigawanyo vitatu. Dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisamehe. Dhulma ya kwanza ni dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu anapoifanya hapati msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni dhulma ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema katika Qur'an, inna shirka la dhulmun adhim, kisha akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Dhulma hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoi msamaha pale mwanadamu atakapomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa njia yoyote ile. Shirki katika ibada, shirki katika ibada. Unaweza kuwa unaswali lakini swala yako si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili imma watu wakuone, imma watu wakusifu, imma kuna mtu anakulipa mshahara unaswali akuone akupe pesa. Hii ni dhulma, unamshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada. Inaweza kuwa dhulma katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu katika dhati yake Allah, pale mtu anaposema kwamba pengine Mwenyezi Mungu ana mtoto, Mwenyezi Mungu amezaa. Hii ni shirki katika dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhulma ambayo hawezi kuisamehe, ambayo Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hatoi msamaha kwa mtu ambaye anamshirikisha. Hii ni dhulma ya mwanzo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamsamehe mtu. Maulama wakasema kwamba dhulma ya pili ni ile dhulma ambayo mwanadamu anakuwa anafanya dhulma, anaidhulumu nafsi yake. Mwanadamu anafanya dhulma kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Ni vipi? Pale ambapo anapoacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakutaka uswali, wewe huswali. Anakutaka ufunge, wewe hufungi. Dhulma hii ni unaidhulumu nafsi yako, na dhulma hii ni kati yako wewe na Mola wako.
Ukiomba msamaha, Mwenyezi Mungu ana khiari, ima akusamehe ima asikusamehe. Hii ni dhulma kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata matamanio, kuacha yale maelekezo ya Mungu katika mambo ambayo ameamrisha na vile vile katika yale mambo ambayo ameyakataza. Unapoyafanya unakuwa umeidhulumu nafsi yako, na hapo Mwenyezi Mungu ana haki ya kukuadhibu pale ambapo utachelewa kuomba msamaha na kutubia katika makosa yale. Hii ni dhulma ya pili ambayo imetajwa katika vigawanyo vya dhulma. Dhulma ya tatu ni ile dhulma inayofanyika baina al-insani wal-insan, baina ya mtu na mtu. Mtu anapomdhulumu mwenziwe, mtu anapomdhulumu rafiki yake, mtu anapomdhulumu ndugu yake. Hii ni aina ya tatu ya dhulma, pale ambapo unapokula mali ya mwenzio kwa haramu, unapoenda kuomba msaada, kukopeshwa, halafu ukakataa kama hujakopeshwa usirudishe deni, umemdhulumu ndugu yako. Unapoenda kuchukua kitu cha ndugu yako bila ya ruhusa yake, unapomsengenya, unapomfanyia khiana, umemdhulumu. Dhulma hii msamaha wake ni kwenda kwa yule ndugu yako ambaye umemdhulumu na kumwomba msamaha. Endapo akiridhika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye ameridhika. Kwa hiyo dhulma hizi mbili ni hatari sana. Kwanza dhulma ya shirki, na pili kumdhulumu ndugu yako, ambao dhulma hii leo katika ulimwengu wetu na katika maisha haya tunayoishi, hususan katika masiku haya tulionao ya Ashura, ni dhulma kubwa sana ambayo ilitokea au inayoendelea kutokea katika mgongo wa ardhi. Katika mgongo wa ardhi sasa hivi hakuna dakika inapita ila isipokuwa kuna mtu anadhulumiwa, kuna mtu anadhulumu. Leo hii ukisoma vyombo vya habari katika nchi zetu hizi za africa, nchi zetu nje ya africa, watu wanadhulumiwa katika dhulma kubwa, hususan katika dhulma ya kumwaga damu. Leo hii damu inayomwagika Mashariki ya Kati inamwagika kwa dhulma. Wasiria wanaouawa katika nchi ya Syria wanauawa kwa dhulma. Wa Yemen wanauawa katika nchi ya Yemen wanauawa kwa dhulma. Vile vile ndugu zetu wa Pakistani leo hii wanauawa ndani ya misikiti yao kwa kulipuliwa, wanauawa kwa dhulma. Palestine kila saa wanauawa kwa dhulma. Hii ndio dhulma ilivyotapakaa, na pengine sababu ya matatizo yote tunayoyaona katika maisha yetu, katika kazi zetu, ni kwa sababu ya hizi dhulma. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi anasema kwamba endapo kutakuwa na dhulma inafanyika, halafu watu wakanyamaza wasiikataze dhulma ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapelekea watu wao kiongozi muovu. Kwamba kuna dhulma inafanyika, halafu kuna maovu, maovu ni dhulma inafanyika, halafu watu hawakatazi maovu yale, Mwenyezi Mungu atawapelekea watu wale kiongozi muovu. Halafu anasema kisha watakuwa wakiomba dua, halafu dua zao zile hazikubaliwi, maombi yao yale hayakubaliwi, kwa sababu wameacha kumkataza huyu anayefanya dhulma asiendelee na dhulma yake. Leo hii dunia imenyamaza kwa dhulma wanaofanyiwa Waislamu wa Yemen, dunia imenyamaza. Leo hii dunia imenyamaza kwa dhulma inayofanyika katika nchi ya Palestine, watu wanauawa, mazayoni wanawaua ndugu zetu kila dakika, lakini dunia imenyamaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nitawaletea viongozi waovu.
ambao hawatowahurumia, kisha mtakuwa mkiomba maombi yenu Mwenyezi Mungu asiyakubali. Hii ni hatari mbaya sana na ni natija mbaya sana ya dhulma. Na tukirudi katika tarehe tunaona kwamba wale wote ambao walisimama katika kudhulumu watu mwisho wao ulikuwa mbaya. Soma tarehe kuanzia Namrud ambaye alimtia baba yetu Ibrahim katika moto, mwisho wake ulikuwa mbaya. Firaun, dhulma aliyoiendeleza, mwisho wake ulikuwa mbaya. Haman, Qarun, hao ni watu waliopita kitambo. Lakini katika zama hizi zetu viongozi walio katika nchi ambazo waliendeleza dhulma mwisho wao ulikuwa mbaya. Tarehe juzi tu Saddam Hussein wa Iraq, dhulma aliyoifanya kwa Mashia, kuwachinja, kuwafunga maulama, mwisho wake alienda akachukuliwa katika pango akauawa, akanyongwa, akasahauliwa. Hii ni natija ya dhulma. Katika tarehe hatuwezi kusahau tukio la Karbala ambalo hakuna dhulma kubwa iliyowahi kutokea katika mgongo wa ardhi kama dhulma iliyotokea katika ardhi ya Karbala. Kuuawa kizazi cha Mtume, mjukuu wa Mtume pamoja na watoto wake wote, kuchukuliwa mateka wanawake. Hii ni dhulma ambayo haikuweza kutokea, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya anasema, ma udhiya nabii mithl ma udhitu, hakupata kuudhiwa mtume kama nilivyouziwa nini mimi. Kwa nini anasema maneno haya? Ukisoma tarehe utapata mitume wamekerezwa kwa misumeno. Nabiullah Yahya, Ibrahim kaingizwa ndani ya moto, Ismail kataka kuchinjwa na baba yake, maudhi haya kuchinjwa. Mitume wengine Yaqub, Nuh aliofanyiwa maudhi, lakini bwana mtume anasema hakupata kuudhiwa mtume yote kama alivyoudhiwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu mitume wengine yale maudhi waliofanyiwa yaliwagusa wao tu, na baada ya kuondoka wao maudhi yale hayakuendelea. Nabiullahi Nuh kama aliudhiwa na watu wake, aliudhiwa yeye baada ya safina na kumaliza kuondoka yeye, khalas, watu wakawa hawana habari na kizazi chake. Vile vile mitume wengine. Lakini unapokuja kwa Mtume Muhammad, kadhia haiko hivyo. Alianza kuuziwa yeye akiwa Maka. Mtume wa Mungu anawekwa kizuizini miaka mitatu, Shi'b Abi Talib kizuizini miaka mitatu, anafanyiwa kila aina ya maudhi mpaka anahama, mpaka anaondoka duniani. Maudhi yale yakaendelea kwa nyumba yake, anaondoka duniani tu, watu wanaenda kuvamia nyumba yake, nyumba inatiwa moto, ndani yake kuna watoto wa Mtume akiwemo Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam, akiwemo Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi. Watu hawakutosheka na hapo. Amirul Mu'minin Ali anaenda anafungwa kamba, ambaye ni ndugu ya Mtume, anachukuliwa, analazimishwa mambo ambayo hawezi kuyafanya, anafanyiwa maudhi mpaka mwenyewe anasema wasabartu wa fi aini kadha wa fi ara turathi nahba, yani maudhi niliyofanyiwa. Amirul Mu'minin Ali anasema nimeudhiwa nikasubiri kama vile mtu ambaye ameingia tonge la mchanga katika jicho lake au katika koo yake amesabwa na mwiba. Sote hapa tunakula samaki hapa, hususan si watu wa pwani. Tabu unayoipata mwiba unapokaa hapa kooni, hata maji ukinywa na kuumiza. Amirul Mu'minin Ali anasema subra aliyoifanya kutokana na maudhi aliyofanyiwa ni kama vile mtu ambaye amesamwa na mwiba katika koo lake. Wasabartu wa fi aini kadha wa fi halqi shaja ara turathi nahba.
Maudhi hajasimama hapo, yakaendelea. Baada ya kuondoka Ali ibn Abi Talib, maudhi yale yakaendelea kwa mwanawe Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imam Hasan muda wa kuondoka tu baba yake kwa muda mfupi, anafanyiwa maudhi na Muawiya ibn Abi Sufyan, pamoja na subira aliyokuwa nayo. Na taban hapa kuna ishkali, unaweza ukasema kwa nini Imam Hasan hakupigana na Muawiya? La, Imam Hasan aliandaa jeshi la kupigana na Muawiya kutokana na maudhi aliyofanyiwa. Aliandaa hivi vita vya Karbala, alikuwa avifanya Imam Hasan, lakini watu wakamfanyia khiana. Kiongozi ambaye alikuwa akiongoza jeshi anaelekea kwenye vita na jeshi la watu wasiopungua 12,000, akarubuniwa jeshi lote lile akalipeleka upande wa Muawiya. Hapo natarajia Imam Hasan achukue upanga, atapigana na nani? Tukizungumza inshallah, makhatibu wetu watazungumzia kina Sheikh Mulabba. Ukizungumza sulhu ya Imam Hasan haikuja hivi hivi baada ya maudhi. Si hivyo tu, wale waliobakia walienda mpaka anafikia mtu kwenda kumchoma kisu. Alichomwa kisu cha paja akiambiwa amertadi na watu waliokuwa nao. Haya maudhi anafanyiwa al-Imamu al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maudhi haya yameendelea, hayakuishia hapo. Yani ni kule kwetu pema kama mtango vile unatambaa, yakafikia kwa Imam Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi katika ardhi ya Karbala, pamoja na vyote alivyojieleza na kuambia wale ambao wamemzunguka, mimi ni nani, mnanifahamu, babu yangu ni nani, baba yangu ni nani, mama yangu ni nani, bibi yangu ni nani, natokea katika nyumba ipi. Akatoa wasifu wake mzuri ambao sote tunaufahamu. Kubwa zaidi ni hili ambalo tunawafikiana Waislamu wote, Shia, Sunni, Wahabi, Ibadhi, Al-Hasan wal-Hussein sayyidai shababi ahli al-janna. Hadha la khilafu fihi wala shakka wala raib. Awe na sifa hii tu ni kielelezo tosha ya kwamba upande wa pili ulikuwa ni upande wa batili. Ni kielelezo tosha waliokuwa upande wa pili wanamuua mtu wa peponi, na haiwezekani watu wa peponi wawili kuuana abadan. Alhaqu la yatajazza, haki haigawiki, haki ni moja tu siku zote. Haiwezekani kupatikane watu wawili wanapigana wanazozana, halafu wawili hawa wote wawe katika haki, mustahil, haiwezekani. Haki ni moja tu. Imam Hussein anawaeleza, mimi ni mjukuu wa Mtume, mimi ndio Ahlul Bait nilobakia hapa, mimi ni mtu ashabul kisan nilobakia, kwa nini mnaniua? Sikiliza jibu analopewa, naktuluka bughdhan li abik, tunakuua kwa kumchukia baba yako. Basi sisi tunakufahamu wewe ni Muislamu safi, ni mjukuu wa Mtume, ni kila, lakini tunakuua kwa ajili ya chuki tuliokuwa nayo dhidi ya baba yako. Baba yake ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Waliomuua ni kina nani? Ni hawa ambao walioendeleza dhulma, ni jeshi la Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, jeshi la huyu likiongozwa na Umar ibn Saad. Umar ibn Saad baba yake ni nani? Ni Saad ibn Abi Waqas, ni sahaba. Huyu ni mtoto wa sahaba. Hawa ndio wanaongoza kwenda kumuua mjukuu wa Mtume. Hii ni dhulma.
Ambayo imefanyika katika masiku haya ya Muharram, ambayo kwa sababu ya dhulma hii umma wa Kiislamu umepotea. Na laiti asingalitoka al-Imam al-Hussein na likatokea lililotokea, hata hii swala tunaoiswali sasa hivi tusingali kuwa nayo, kwa sababu tayari kulikuwa na swala nyingine. Muawiya ibn Abi Sufyan baba yake na Yazidi alikuwa akitoa khutba siku za Ijumaa, alikuwa amekaa kitako. Wakati kutoa khutba wajibu kusimama. Muawiya alianzisha sunna hiyo ambayo ilikuwa ikiendelea. Kwa hiyo hiyo ingeendelea na Yazidi, ingeendelea na baadaye ambaye ingekuja baada ya Yazidi mpaka ingetufika sisi. Ile sunna ya Bwana Mtume ingeondoka. Imamu Hussein alitoka kwenda kuiondoa hii dhulma hii ambao watu walikuwa wakidhulumiwa. Aliona kwamba yale yanayofanyika katika jamii ya Uislamu si sawa sawa. Dhulma ya mwanzo aliyoifanya Yazid kubwa ni hii, kuua kizazi cha Bwana Mtume, mpaka mtoto wa miezi 6 hakusalimika na dhulma yao. Mzee wa miaka zaidi ya 90 hakusalimika na dhulma yao. Vijana wa miaka kati ya miaka 12 na 13 hawakusalimika na dhulma yao. Kina Qasim Ibn al-Hasan al-Mujtaba, kijana wa miaka hazidi 12 13, anapigana na watu wenye miaka 70 80. Hii ni dhulma waliofanyiwa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema katika maneno mazuri tuliyozungumza, ma udhiya nabii misli ma udhitum. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin, wa la'natu ad-da'im ila a'daihim ajma'in min an-nakithin wal-mariqin wal-qasitin wash-shakin wal-mushakkikin wad-dallin wal-mudhillin min yawmi adawatihim ila qiyam yawmiddin. Ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Qala al-Imam as-Sadiq salatullahi wa salamuhu alayhi, man a'ana zaliman ala mazlum lam yanzil Allahu azza wa jalla sakhitan alayhi hatta yanzi'a an ma'unatihi. Imam Sadiq anazungumza kwamba yule mwenye kumsaidia dhalim, yule mwenye kumsaidia mwenye kuendesha dhulma, katika dhulma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumchukia mtu huyo mpaka mtu huyo atakapoacha kumsaidia dhalimu yule. Yani dhulma ni mbaya hata kwa yule ambaye atatoa msaada kwa yule dhalim. Na tabaan kutoa msaada, mara nyingine mtu anafikiria kumsaidia dhalim, pengine ima kumpa usafiri kwenda kufanyia dhulma yake, kumsaidia mali, la hata kusifu, hata kuzungumza. Leo hii Yazid pamoja na aliyoyafanya haya kwa nyumba ya Mtume, kwa Ahlul Bait, kwa Waislamu, tabaan Yazid alifanya makubwa. Baada ya kumuua al-Imam al-Hussein, alilolifanya la pili kupeleka jeshi katika mji wa Madina na kuwaua watu wasiopungua 4000.
Katika vita vya Hurra watu 4000 Waislamu masahaba waliuawa mpaka damu ikafikia kwenda katika kaburi la Mtume, mafarasi ndani ya kaburi ya Mtume. Dhulma aliyoiendeleza hii ameyafanya Yazid. Sio hilo tu, baada ya kuwaua watu wao aliliamrisha lile jeshi muda wa siku 3 ibahatul Madina, kwamba kuwa ni mubaha kwa kufanya watakalo katika nyumba za watu wa Madina, ni kwamba kuidhinisha watu kina mama wabakwe wa Madina. Hapo wakazaliwa watoto wa zinaa. Amri hii imetoka kwa Yazid ibn Muawiya, ambaye leo hii anapatikana shekhe anajiita shekhe ambaye anasema kwamba dhulma ni haramu, halafu anasema Yazidu amirul mu'minin. Yazid hakufanya dhulma, Yazidu amirul fasiqin, laysa amirul mu'minin wa innama amirul fasiqin, ni kiongozi wa mafasik. Mji wa Madina mtukufu hakutosheka na hapo, kufikia kutia kitambaa cha Alkaaba moto, kukichoma. Haya ni baadhi tu ya jaraim, maovu yake, lakini yako makubwa zaidi. Kwa hiyo kumsaidia huyu ni pale anaposimama mtu akayatetea haya, akasema Husaini amekufa kwa upanga wa babu yake, Husaini amepeleka nafsi yake katika maangamizo. Huyu hamjui Husaini, hamjui Yazid. Ndio maana Muawiya akamwambia Amirul Mu'minin, uqatiluka bi unasin la yufarriquna baina an-naka wal jamal, na kupiga na watu ambao hawajui kutofautisha baina naka na jamal, yani ngamia dume na mke hawatofautishi wao, yani hawajui kumtofautisha Muawiya na Ali, watu ulionao ndio hawa. Akapatikana mtu leo hii akajinasibu na Uislamu huu, akasema mimi nampenda Mtume na kizazi chake, akasema Yazid aliyowafanya ni sawa sawa, kwa sababu Hussein ametoka katika ukhalifa au ametoka katika taa ya kiongozi wake. Billahi alaikum, Yazid, aina rijalul muslimuna madau hatta asbaha Yazidu bainahum malika. Mwenyewe anasema al-Imam al-Hussein, vijana wa Kiislamu masahaba wako wapi mpaka Yazid ndio anakuwa kiongozi? Sharibul khamr, mnywa pombe, qatilun nafsi almuhtaram, huyu ndio kiongozi. Imam Sadiq anasema yoyote atakayesimama kumsaidia na kusaidia kwa kuzungumza, kutetea, kusifu, wewe unamsaidia dhalim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yuko mbali na wewe na atakuwa na chuki na wewe na hatakusamehe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi. Wa salli ala Fatimati az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Wa salli ala Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna.
اللهم صل على محمد وآل
وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي والحسن بن محمد وعلي بن الحسن ومحمد المهدي المنتظر عجل الله فرجه الشريف.
اللهم صل على محمد.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.